Naam, mtazamaji wa TBC1, karibu katika Kurasa Darasa. Kurasa Darasa leo iko Mbezi Beach, shule ya msingi Liberman. Na hapa basi nimekuja kuonana na wanafunzi ambao wameandika vitabu tofauti tofauti. Lengo kubwa ni kusambaza maarifa waliokuwa nayo kutoka katika vichwa vyao, lakini kwako wewe msomaji uweze kujipakulia na kujua ni nini basi kimeandaliwa kama funzo kutokana na vitabu hivyo. Wanasema nyota njema huonekana asubuhi, na watoto hawa ni wadogo lakini wameweza kuandika vitabu. Kama wao wameweza, vipi kuhusu wewe? Endelea kuhamasika na ikiwezekana andika kitabu leo, lakini usiache kusoma vitabu. Jina langu ni Maureen Minanago. Mtazamaji wa Kurasa Darasa, kama nilivyoeleza, na hapa niko na wanafunzi. Moja kwa moja tutaenda kuwasikia wao wanaeleza nini kuhusiana na vitabu vyao, ilikuwaje wakaanza kuandika. Lakini mbele yangu niko na Ian Kioro pamoja na Miran Saria. Karibuni katika Kurasa Darasa. Tuanze na Miran Saria. Tueleze kidogo kwa ufupi kuhusiana na kitabu chako. Ni nani alikuhamasisha kuandika na ilikuwaje basi ukaandika na mpaka ukakamilisha kitabu chako?
Na waliotufanya tuweze kuandika ni walimu wetu, kwa sababu wao tangia tupo darasa la kwanza walikuwa wanatufundisha kuandika na kusoma. Isingekuwa wao tusingejua kuandika wala kusoma. Wametuinspire tukafanya vitu vingi sana mpaka tulipoweza kuandika vitabu. Hivyo vitabu isingekuwa wao tusingejua kuandika haya maneno na vitu vyote. Na pia tumepata support kwa wazazi kwa kuviandika, kwa kutusaidia kuvipublish na vitu mbalimbali. Story yangu inahusu huyu mdada aliyekuwa na shida mbalimbali, alikuwa ni maskini, kulikuwa kuna matatizo mengi nyumbani, lakini yeye alikuwa na roho ya kusaidia watu. Na hiyo roho ilikuja kumsaidia baadaye pale alipopata matatizo makubwa na akaweza kuyashinda kutokana na usaidizi aliowapa watu wengine.
Ian, wewe ilikuwaje?
Mimi nilipokuwa nataka niandike hiki kitabu, sikuwa na mawazo kama ya kuandika kitabu. Kilichonifanya mimi kuandika hichi kitabu ni rafiki yangu aitwaye Melvin. Nadhani atakuja kujitambulisha. Yeye alikuwa anaenda katika haya mashindano ya kuandika vitabu. Sasa na mimi nilitaka kuandika, lakini sikupata hiyo chance ya kwenda kufanya huo mshindano. Kwa hiyo nikaanza na mimi kujifikiria. Nikawa na tamaa kubwa sana ya kuandika kitabu chenye kitu cha kuwaelimisha watoto wasiwe na moyo wa kukata tamaa. Yaani wawe na courage nzuri ya kufanya kitu kizuri. Kwa mfano hii kitabu nilichokiandika kinahusu mtoto aliyetoka shuleni, alichukuliwa mama yake kwenda nyumbani. Alipofika nyumbani, alipotufungua mlango, alikuta kila kitu kinayeyuka. Kilikuwa kinayeyuka. Bahati mbaya alipogeuka nyuma, alikuta na yeye mama yake aliyeyuka. Lakini baadaye baada ya huko mwishoni mwishoni, akawa na huyo moyo wa kupigana na huyo mtu aliyemtuma huyo mtu mwingine kumweyusha huyo mama yake. Na pia aligundua kwamba huyo mtu aliyemtuma ndiyo baba yake. Lakini hakujua alivyokuwa mtoto kwa sababu mama yake hakumwambia. Kwa hiyo hiyo ndio elezo fupi la kitabu changu.
Umelenga kumfundisha nini mtu labda kwa funzo moja tu katika kitabu chako? Anayesoma ajifunze nini hasa?
Mimi nilivyoandika kitabu, nitaka watoto wengine nao waandike vitabu kuhusu moyo usio na kukata tamaa. Yaani courage ya mtu, kama vile mwanajeshi. Mwanajeshi alipoenda vitani, akiambiwa na rais au kiongozi mwingine enda vitani, hana amri ya kukataa, ni lazima aende. Mpaka hiyo siku ambayo amepambana, mpaka hiyo siku ya mwisho ya pumzi ya mwisho. Ndio.
Safi sana. Vipi kuhusu wewe? Labda ni nini ushauri wako kwa mtu ambaye hajui wala hajawahi kuandika kitabu? Wewe umeandika kitabu chako, hakijakamilika, hakijawa katika mfumo wa kitabu, lakini umeandika. Yule ambaye hajaanza kabisa unamwambia nini?
Aweze kuandika kwa sababu kuna nafasi nyingi, kwa sababu nao wapo shule wanajifunza jinsi ya kuandika. Kwa hiyo wakitia mkazo wanaweza wakaandika vitabu vyenye maudhui mbalimbali.
Unadhani kusoma vitabu kuna mchango gani ama kuna faida gani?
Katika huu mchango wa kusoma vitabu, mtoto husaidiwa au mtu yeyote husaidiwa kupata lugha mbalimbali. Kwa mfano mimi nilipokuwa mdogo sikujua hizi vocabulary ngumu ngumu. Lakini mama yangu alipokuwa ananunulia hizi vitabu vya kusoma vya hadithi hadithi, nilikuwa napata Knowledge nzuri nzuri kuhusu hizi vitabu. Nikaanza kuvipenda na visoma naelezea na wenzangu, na wenzangu pia wanaelimika kuhusu hii lugha mpya.
Nini faida ya kusoma vitabu kwako wewe? Vitabu vimekusaidia nini wewe kama msomaji?
Vinanisaidia kuweza kukumbuka vitu mbalimbali, kwa sababu nikisoma vitabu hapa, kuna vitabu mbalimbali. Kuna vitabu vya hadithi, kuna vitabu vya darasani na vitabu vingine vya kuelimika. Kwa hiyo nikiweza kusoma hapa nikaweza kukamata nilivyosoma hivi. Na pia darasani, vitabu vya darasani vinaweza vikawa rahisi kwa mimi kukamata na kuvielewa.
Mmepataje muda? Yaani mmegawaje muda wenu katika kuandika lakini pia kusoma?
Namna tulivyogawa muda wetu wa kusoma katika hii ratiba ya shule yetu, kwa mfano sisi darasa la 6, kuna vile vipindi ambavyo hawana walimu wanakuja. Hasa mimi nilichokifanya, nikawa na hiyo dhana ya kuandika kitabu, nikaanza kuchukua peni na daftari naandika, naandika, naisoma, naandika, baadaye ikawa hivi. Sio tu muda wa darasani, hata ule muda wa likizo na hata nikiwa nyumbani. Ndio.
Wewe ulikuwa unaandika kwa wakati gani?
Mimi nilikuwa muda mwingi natumia muda unaitwa personal studies shuleni. Kwa sababu nikiweza kuandika shuleni, nitakuwa naweza kuomba usaidizi kwenye grammar, tense kutoka kwa walimu mbalimbali, na pia nilikuwa naweza kuandika nyumbani. Pale ambapo nikirudi shule, nakaa mezani, nafikiria, naandika, na hata muda wa likizo naweza nikafanya hivyo pia.
Sasa nataka uongee na mtazamaji hapo, umpe ushauri ili na yeye aweze kupenda kusoma lakini aweze kuwa mwandishi kama wewe.
Mimi shauri langu kwa watoto au watu wakubwa ambao na wao wanataka kuandika vitabu hivi ni kwamba usiwe na moyo mgumu, yani usiwe na moyo wa kukata tamaa. Kukata tamaa ni nahau inayomaanisha kukosa tumaini. Hasa kinyume cha hiki ni tia moyo, maana ongeza tumaini. Hata kama kuna kipindi huwezi kufikiria chochote cha kuandika, basi pumzika kidogo, kunywa maji au hata chukua muda wa kwenda sehemu, unapunga upepo, unarudi, unafikiria na unaandika. Hata kama inakuwa muda wa hata miaka 5, yani usikate tamaa kabisa katika maisha yako yote. Hata kama sio lengo la kuandika kitabu, basi usikate tamaa katika maisha yako yote kabisa.
Sawa sawa. Ian Kioro anasema usikate tamaa. Vipi kuhusu Miran? Wewe una ushauri gani?
Mimi nina ushauri wa kuambia kuwa ukisoma vitabu au kuandika vitabu itakupa motisha kufanya vitu mbalimbali. Kwa sababu ukiweza kusoma na kuandika, kuna opportunities zinakuja sehemu mbalimbali. Kuna wale ambao ukiweza kusoma utaenda sehemu mbalimbali, utachaguliwa, utaenda kusoma na kuandika. Kuna matamasha mengi, mashindano mengi ya kusoma na kuandika. Kwa hiyo ukiweza kujianzishia mwenyewe, unaweza ukaweza ukafaulu vitu vingi sana huko mbele maishani. Mimi nawashauri watu wengine na watoto wengine waweze kupambania vitu ambavyo wanaviamini, kwa sababu wanaweza wakaja wakawa watu wakubwa baadaye kwa kupitia vitu wanavyofanya sasa hivi.
Mtazamaji, nilikuwa na Ian pamoja na Miran, wao wametoa mawazo yao juu ya usomaji wa vitabu, wameanzia wapi, hamasa yao. Lakini usiondoke, nitakuja na kundi la watu wengine, wanafunzi wengine ambao wao pia watatoa mrejesho juu ya vitabu walivyoandika. Tutarudi. Mtazamaji wa Kurasa Darasa, tuko na timu nyingine hapa ya wanafunzi ambao ni waandishi wa vitabu. Kuna The Five Mighty Heroes imeandikwa na Melvin Sisti Kimaro, lakini kuna The Case to Find the Enchanted Book. Hii imeandikwa na Bikaro Karen Regan. Karibuni katika Kurasa Darasa. Ilikuwaje mkaandika vitabu hivyo? Ni nani amewahamasisha na mlifanikiwaje mpaka kukamilisha vitabu vyenu?
Mimi hapa nilivyosikia kuna maonyesho hapa shuleni kwetu, niliandika kitabu changu. Nilisaidiwa na mwalimu wangu, Mwalimu Caroline, na babangu na mamangu. Walinisupport katika kuandika kitabu. Na babangu akapeleka kaende kufanyiwa masahihisho na kikaprintiwe. Kwa hiyo babangu ndo amenisaidia hapa kufanya vitu vingi katika hiki kitabu, na Mwalimu Caroline naye kasaidia pia. Na katika maonyesho ya shule sikuweza kukileta kitabu, lakini nilipata idea ya hiki kitabu kwa sababu marafiki zangu wengine walikuwa wanaandika vitabu, afu na mimi nilikuwa nataka na mimi nionyeshe kuwa nina uwezo wa kufanya vitu. Kwa hiyo na mimi nikaamua kuandika hiki kitabu.
Vipi kuhusu wewe?
Mimi pia walimu wamenisaidia katika kuandika kitabu kwa sababu bila wao walimu nisingeweza kuandika wala kusoma. Kwa hiyo Wamenifundisha vizuri mpaka nimefikia stage hii ya darasa la sita, nimeweza kuandika kitabu changu mwenyewe. Pia wazazi wangu pia walikuwa wananisupport pia na mimi. Walipeleka pia, baba yangu alipeleka hiki kitabu kufanyia printing kama hivi, designing, viweze kukaa vizuri na viweze kuwa entertain watu ambao wanasoma hiki kitabu.
The Five Mighty Heroes, kinahusu nini hiki kitabu?
Hiki kitabu kinahusu mashujaa watano ambao walichaguliwa kuokoa dunia katika maovu mabaya. Hao mashujaa watano walikuwa na ushirikiano mkubwa, urafiki mkubwa ambao uliwasaidia kupambana na hayo maovu mabaya na kuweza kushinda.
Tusikilize kutoka kwako, kitabu chako kinahusu nini na ulikuwa unalenga kutoa ujumbe gani hasa?
Kitabu changu kinahusu watu. Kuna huyu mtoto baba yake alikuwa ni mfalme, akaumwa. Sa mtoto na rafiki zake wakaenda kutafuta kitabu ambacho kitaweza kumponya, ambacho kitaweza kuheal ugonjwa wake ambao alikuwa anaumwa. Sa ndo wakaenda kutafuta kile kitabu. Wamekutana na watu ambao hawajui, wamekutana na watu wenye nguvu ambazo hazifanani. Mwisho wakakipata kile kitabu na wakapata marafiki wengi, kwa sababu walikuwa wote walikuwa na lengo moja, ambao hilo lengo ni walikuwa kumshinda. Alikuwa ni mtu mbaya. Kulikuwa kuna mtu mbaya aitwaye Sofia. Sofia alikuwa yeye ndiye aliyefanya babake Alex aumwe. Kwa hiyo Sofia, wale Alex na marafiki zake ndo alienda kutafuta kile kitabu ili kuweza kumshinda Sofia.
Una neno gani kwa mtazamaji, labda unamfundisha nini, umuhimu wa vitabu uko vipi na wewe umejifunza nini kutokana na vitabu?
Mimi ninachojifunza ni kuwa vitabu vinaelimisha, vitabu vinaelimisha. Mnatakiwa msome vitabu ili muweze kuwa na elimu. Kama hapa shuleni wanafunzi, walimu, sisi kama wanafunzi walimu wametufundisha hadi stage hii hapa inafikia tumeandika vitabu vyetu, na nyie hapo watazamaji mnaweza kuandika vitabu vyenu. Walimu wenu wataweza kuwasaidia wazazi wenu na kila mtu.
Nini umuhimu wa vitabu na umejifunza nini kutokana na vitabu? Unamwambia nini mtazamaji kuhusiana na mafunzo kutokana na vitabu?
Mimi ninachomwambia watazamaji wanaoangalia, vitabu vina umuhimu mkubwa sana. Vinaweza kutuwezesha kujua maneno mbalimbali ambayo tulikuwa hatuyajui. Yanaweza kutusaidia pia kwenye masomo yetu. Yanaweza pia kutusaidia kupata furaha. Kama hivi vitabu ambavyo tunaandika, mtu anaweza kukisoma na anaweza kupata burudani, kupata furaha. Hivyo, mimi nasema mjiaminie tu, msiogope kama rafiki yangu alivyosema hapo, msiogope. Mungu yupo na wote nyie, atawawezesha katika maendeleo yenu mnayofanya, na nyie mtengeneze vitabu vyenu. Asante.
Mimi ninachoongezea ni kwamba mna nguvu ya kuandika vitabu na mna nguvu ya kuwasaidia watu. Kwa hiyo muandike vitabu ambavyo yaani nyie wenyewe mmevipata kichwani kwenu, kwa sababu mnaona watu wengine wanaandika vitabu na vitabu vinaburudisha. Kwa hiyo na nyie mjifunze kuandika vitabu vyenu.
Mtazamaji, tumeona kundi la wanafunzi wengine hawa ambao wameandika vitabu na vina mafunzo kama walivyoeleza wao. Kubwa ni kutokata tamaa na kujiamini kama wanavyoelezea wanafunzi hawa. Tutakwenda kuangalia wengine wao wana yapi ya zaidi ya kuongezea, lakini kubwa ni kuendelea kuwa na hamasa hiyo hiyo ya kusoma vitabu, kwani vitabu vina mengi. Asanteni sana kwa kuwepo nami katika Kurasa Darasa. Johnson's Journey from Darkness to Light, Doomsday. Hivi ni vitabu vingine vimeandikwa na wanafunzi wa darasa la sita, Junior pamoja na Larry. Karibuni katika Kurasa Darasa. Labda nianze na Junior. Kitabu chako kimejaa picha ndani. Wazo hili la kuwa na picha kwenye kitabu chako ni nani alilitoa?
Ilikuwa ni mimi nilikuwa nawaza Kitabu changu kina picha nyingi ili kuonyesha kwa kuona, ili watu waweze kuelewa vizuri kinachoongelewa kwenye kitabu.
Wazo hili la kuwa na usanifu huu wa picha hizi ni la kwako ama la mtu mwingine?
La mtu mwingine.
Ulimwambia unachokitaka ama yeye amefanya kila kitu?
Mimi hapa nilimwambia kuwa yani picha ziwe nzuri na ziwe na kama ziwe bora.
Sawa. Johnson, safari ya Johnson kutoka katika giza kwenda kwenye mwanga, mtazamaji. Kitabu hiki Larry, ulikuwa na mawazo gani? Umefikiria nini kuandika kitabu hiki?
Nimeona watu kati jamii wana changamoto ambaye nilitaka kuwasaidia. Mimi mtoto sikuweza kuwasaidia kwa njia nyingine, nikafikiria niweze nikawafundisha wenzangu kwenye jamii wawasaidie watu ambao wana changamoto.
Na ni nani amekusaidia kukichapa kitabu hiki?
Publisher wangu na wazazi wangu.
Tujifunze nini kutokana na kitabu chako?
Tujifunze kwamba tuwasaidie wenzetu kwenye jamii na changamoto zao. Kwamba ni vyema kuwasaidia watu sababu siku moja sisi pia tutahitaji msaada na sisi hapa ili tuweze tukapata msaada tuwasaidie wengine.
Larry anasema ni muhimu kutoa msaada, kusaidiana kwa namna moja au nyingine. Doomsday ni nini hasa? Maana ya jina hili, lakini ulikuwa unalenga kumaanisha nini ama msomaji wa kitabu chako ajifunze nini?
Ajifunze kuwa kufanya mambo makubwa sio lazima, yani hatuangalii umri wala jinsia. Wote tunaweza kufanya makubwa tukifanya kazi kwa bidii.
Kitu gani labda kimekuvutia katika kitabu chako wewe mwenyewe, labda what's your favorite part?
Virus alitengenezwa na mwanasayansi mmoja, alikuwa anatengeneza kemikali ambayo inaweza kumeza kitu chochote, kwa mfano wanyama au binadamu. Bahati mbaya akaweka kitu ambacho hakutakiwa kuweka, ambacho iko kitu kilikuwa kinafanya kitu chochote kije kwa na uhai. Hasa akakiita virus. Hiyo virus ilikuwa yani na ile intention ya kuchukua dunia nzima iwe ya kwake. Akawa anaua watu, anaua watu. Sasa vijana watano wakasema tufanye kitu. Walikuwa ni wadogo, miaka 12 tu. Wakapanga mpango, wakajua kitu cha kufanya mpaka virus ataweza kushindwa, ambayo ilikuwa ni akipigwa shoti anaumiaga. Kwa hiyo wakaanza kutengeneza weapons, walivyotengeneza wakaanza kupigana. Nini kiongozi wao anaitwa Xavier akapata na wazo kutumia weapon yao ambayo ilikuwa ina nguvu sana, lakini pia inaweza kuleta madhara kwa anayetumia. Wenzake wakamwambia usifanye hivyo, usifanye hivyo utakufa. Ndipo akasema kwa ajili ya dunia naweza kufanya chochote. Kwa akaitumia hiyo weapon, katokea mwanga mkubwa. Baada ya hiyo mwanga watu wote wakashangaa, bado alikuwa hai na alikuwa hajaumia sehemu yoyote. Kwa hiyo wote wakafurahia, lakini hakujua kwamba hiyo sio mwisho. Virus alikuwa bado hajafa. Tusiache kupigana, tuendelee kufanya kazi hata kama unaona umeshinda, lakini jua unaweza kufanya zaidi ya ulichofanya.
Naamini umesoma pia, unasoma vitabu.
Ndio.
Ni nini umuhimu wa usomaji wa vitabu?
Inasaidia tujue vocabulary nyingi na kwa Kiingereza misamiati ya maneno ili tuweze tukaongea kwa ufasaha zaidi.
Mbali na kujifunza misamiati mipya, ni kitu gani kingine unafaidika nacho kwenye kusoma vitabu?
Vitabu unaweza kuvitumia kama viburudisho, pia unaweza kupanua mawazo yako na maarifa yako. Kwa mfano unasoma kitabu chenye taarifa, kwa mfano hivi vitabu vya kujisomea, unaweza kupanua maarifa yako ukajua vitu ambavyo hukujua. Kwa ni kama chanzo cha taarifa. Watu wengi wanaweza kuandika vitabu vyenye taarifa nyingi, na pia inaweza kupanua yani uwezo wako wa kuwaza na kufikiri haraka.
Mtazamaji, tumeyasikia hayo kutoka kwa wanafunzi wa darasa la 6. Wanasema vitabu vinaongeza maarifa. Ni jukumu lako sasa kuanza kusoma kama ulikuwa husomi, lakini kuendelea kama wewe ni msomaji na kuhamasisha watu wengine vile vile kusoma. Niwashukuru sana kwa muda wenu.
Mtazamaji wa Kurasa Darasa, tunaendelea na sasa tumemalizana na wanafunzi. Tunaenda kumwangalia mwalimu wa taaluma Brenda Magai. Yeye atatueleza zaidi kuhusiana na upande wa taaluma, ilikuwaje basi wakaweza kuhamasisha wanafunzi kuandika, lakini wamewezaje kufaulu na kuendelea na masomo yao na uandishi wao wa vitabu. Lakini pia baada ya hapo tutamsikiliza pia mwalimu wa darasa, kwa sababu wanafunzi wengi ambao wameandika vitabu hivyo katika mradi ambao ulikuwa ni wa kishule ni darasa la sita. Tutasikia na yeye pia aliwezaje kuhamasisha wanafunzi kuandika, lakini waliwezaje kufanikisha zoezi hilo na wana mpango gani kwa siku za usoni. Usiondoke.
Uandishi wa vitabu hauanzii ukubwani, ila uandishi wa vitabu unaanzia utotoni. Ndio maana unakuta kwenye mitaala ambazo tumeshawekewa, utakuta kwamba wamesisitiza sana kuhusu kusoma, kuandika na kuhesabu. Hii inakujaje? Kwenye swala la kusoma inategemea. So unapoanza na wale watoto wakiwa wadogo kabisa, wao hawajui hata kusoma. Tunachoanzia, tunaanza kuwasimulia hadithi mbalimbali. Kwa hiyo unapowasimulia zile hadithi mbalimbali, utakuta kwamba yule mtoto anaanza kuwa na interest kwa jinsi we mwalimu unavyomsomea. Hapo bado hajajua kusoma. Lakini kadri unavyoenda, utakapoanza kumfundisha kusoma, ataanza kutamani kuandika kile ambacho alikuwa anakisikiliza. Kwa hiyo akianza kuandika pale, tukiwa sisi walimu ndo tunapoanza kuona kwamba huyu mtoto ni mwandishi na huyu mtoto anakuwa, ndo tunaanza kutambua vipaji vyao. Kwenye ratiba ya masomo huwa kuna kipindi kinaitwa personal study. Katika hicho kipindi cha personal study, watoto wanapewa fursa ya kujisomea kitabu chochote ambacho kina maadili, ambacho kinamjenga yeye kama yeye. Kwa hiyo anachukua kama anayetaka kusoma hizo storybook, kama ni za Kiswahili, kama ni za Kiingereza, utakuta watoto wote wamejikita kwenye usomaji huo. Kwa hiyo wanapokuwa na hayo mawazo, wanaanza kuandika wakiwa nyumbani na wakiwa shuleni. Kwa hiyo onyesho au utakapoingia darasani labda kuuliza katika masomo yako unayofundisha, kwa mfano lugha, ukiuliza ni wangapi ambao wanaweza kuandika labda story kuhusu kitu fulani, unaona, utaona watoto wananyanyua mikono na kuambia mimi, mimi, umeandika nini? Kwa hiyo wanaanza kukueleza ni kitu gani ambacho kimeandika. Kwa hiyo pale ndo tutapoanza sasa kuwaonyesha na kuwaelewesha maana ya uandishi wa vitabu na huyo mwandishi ni anaitwa nani, inakuwaje ukiwa ya, kwa sababu vile vitabu wanavyovisoma tunawaambia vimeandikwa na watu. Je, hao watu walitoa wapi mawazo ya kuandika vitabu? Kwa hiyo na wao pale ndo wanapopata mawazo hayo ya kwanza kuandika vitabu wao kama wao.
Nyinyi kama shule mmefaidikaje na uandishi wa hawa vijana wadogo?
Sisi faida yetu kwetu ni kwamba kuona watoto ambao sisi kama shule ya Liberman tunawafundisha darasani, alafu vile tunavyowafundisha darasani waka apply kwenye maisha yao, sababu ni watoto ambao tayari wameshaanza kuwasilisha mawazo yao au kufunza jamii kuhusu mambo mbalimbali kulingana na mawazo yao.
Hili wazo la kuandika vitabu limetokana na nini ama limetokea wapi?
Tulikuwa hapa shuleni, tulikuwa na maonyesho ambayo yalikuwa na vitu vingi tofauti. Kwa hivyo nikashirikisha watoto, baadhi ya watoto darasani kuhusu uandishi wa vitabu, na nikagundua wapo ambao walikuwa tayari wameshaanza na wapo wengine walipata ile idea pale ndo wakaanza nao kuandika vitabu.
Ni wanafunzi wa darasani kwako tu ndio wameandika kwenye hayo maonyesho ama kuna na wanafunzi wengine tofauti?
Kwenye maonyesho ni wanafunzi wa darasa la 6 tu, ila baadaye wengi sana walipata ile interest ya kuandika vitabu.
Kwa nini vitabu? Kwa nini haukuamua kufanya maonyesho ya vitu vingine tofauti ukafanyia maonyesho ya vitabu?
Kwa upande wangu niliona kwa dunia tunayoishi sasa hivi, yapo mambo mengi yamebadilika. Kuna baadhi ya vitabu ambavyo vinaonyeshwa havistahili kwenye mazingira ya shule. Kwa hivyo nikaona kwa wanafunzi wetu wana ideas nyingi na wana uwezo wa kuandika vitabu, ndio maana nilikuja na ile idea hata wao wajaribu, na kumbe walikuwa na uwezo mkubwa wa kufanya kazi hiyo.
Katika Baada ya matokeo na maonyesho, uligundua nini? Labda uwezo wa wanafunzi uko vipi na matarajio ya wakati mwingine labda wataandika tena au ndio zoezi limeishia hapo?
Hiki ni kitu ambacho kitakuwa kinaendelea na pia ilihamasisha wanafunzi wa madarasa mengine, maana wapo wengi wamenunua vitabu vyao, maana walikuwa wanauza, na pia wengine wakawa wanatamani kuandika. Kwa hivyo nafikiri imehamasisha watoto wengi kufanya ile kazi, na natamani hizi ndoto zisifie hapa, wafike mbali sana.
Watu wawe na ile tabia ya kusoma vitabu, kwa sababu tunapoteza nafasi nyingi na bahati nyingi kwa kutopenda kusoma vitabu. Tunaweza tukaletewa labda vitabu hapa kwamba hivi vitabu vina mambo mazuri sana, lakini katika hivyo vitabu ukakuta wasomaji ni wachache sana. Hata sehemu nyingi ambazo tunaenda utakuta kama kuna sehemu wameandika labda kuna bango limeandikwa vitu fulani, labda wamekuonya hata usiingie hapa kuna mamba, kwa sababu sisi hatupendi kusoma, utaingia tu unakuta unakutana na mamba, ndio utaanza sasa kuwaza kuna nini, ukarudi ukija kuangalia. Kwa hiyo swala la kusoma liwe ni swala la kila mtu. Kila mtu apende kusoma kile ambacho kitaweza kumsaidia.
Sisi ni waandishi, tunapenda vitabu, tunasoma vitabu na tunaandika pia.
Mtazamaji wa Kurasa Darasa, umewasikia wanafunzi wanasema wanapenda vitabu, wanasoma na wanaandika pia. Wewe hamasa yako leo kuanza kusoma, kuandika pia, ikiwezekana upende tu hivyo hivyo, hata kama huwezi jilazimishe, kwa sababu kuna mengi tumesikia watoto wametuelezea ambayo ni faida kutokana na usomaji wa vitabu. Tunapata maarifa mbalimbali. Sina la ziada, ni kuache uendelee na kuendelea kujitafuta katika usomaji wa vitabu. Jina langu ni Maureen Minanago, ama niwe nawe.